Ukionacho na kitokea macho, kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu ponja msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona da, ama yule hatari, na huku unaswali unababaika. Manake sasa, ama leo nimeona hatari leo, namna ile namna ile.
Masjid Sunna TV.
يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم ارحمنا إنك بنا رحيم ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا ونبينا محمد رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. آمين آمين. فيا أيها الإخوة المؤمنون، enyi ndugu waumini, usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allah, nakuhusieni nyinyi kama vile ambavyo naihusia nafsi yangu kwanza katika jambo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye kumcha Mwenyezi Mungu ndiyo madhumuni ya ibada zote tunazofanya, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi watu mcheni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale waliopita kabla yenu ili muweze kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mara ya mwisho tuliposimama kwenye membari hii tulikuwa tukizungumzia hija ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tukaja zetu mpaka tulipofika Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipohirimia kwa kuvaa nguo zake za hija pahala paitwapo Dhul Hulaifa. Kwa wakati huo akasimulia Jabir bin Abdullah, Bwana Mtume baada ya kutoka pale akaangalia yeye Jabir mbele ya Mtume kiasi cha ukomo wa macho yake, akaona umma umejaa, na kulia kwa Bwana Mtume ikawa hali iko hivyo hivyo, na kushoto kwa Bwana Mtume ikawa hali iko hivyo hivyo, na nyuma ya Bwana Mtume ikawa hali iko hivyo hivyo. Bwana Mtume akatoka na tamko la talbia, labbaik Allahumma labbaik, tumekuitika ewe Mwenyezi Mungu, tumekuitika. Labbaik la sharika laka labbaika, tumekuitika ewe ambaye huna mshirika, tumekuitika. Innal hamda, hakika sifa njema zote kwa ukamilifu, wan ni'mata, na neema, laka wal mulku, ni zako wewe Mwenyezi Mungu pamoja na ufalme, la sharika laka, huna mshirika Mwenyezi Mungu. Hii talbia hiya ruhul haji, talbia hii ndiyo roho ya ibada ya hija, wa maqsadul haji, na ndiyo makusudio.
Ya ibada nzima ya hija. Fafiha mahabbatu llahi rabbil alamin, ndani ya talbia hii kuna mapenzi ya Allah Mola wa ulimwengu mzima. Labbaik allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika laka. Anta taqulu li rabbik, hii maana yake wewe hujaji uliofika pale unasema kumwambia Mola wako, hadha ana ya Rabb, ni mimi hapa ewe Mola mlezi, nimekuja kukuitika. Qad ataituka, nimekujia, liulabbia amrak, ili niitike amri yako, waliulabbia nidaaka, na ili niitike wito wako, ala lisani khalilika Ibrahim, kwa kupitia ulimi wa kipenzi chako Ibrahim. Fayaumun,
Hii ni historia kwa ufupi, lakini sikuwa
angazia watu ibada ya hija. Yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin, watakujia watu wanaokwenda kwa miguu na waliopanda juu ya kila chombo. Yatina min kulli fajjin amiq, watakujia watu hapo Ibrahimu wakiwa wanatokea kila kona ya dunia. Faqala Ibrahim, kama tulivyoona nyuma, Nabiyullahi Ibrahimu akasema kumuuliza Mwenyezi Mungu, wama yablughu sauti ya Rabb, kitu gani kitafikisha sauti yangu wanisikie watu kila kona ya dunia? Faman alladhi yasma'u sauti, nani atakayesikia sauti yangu mimi? Faqala Allahu jalla wa ala, Mwenyezi Mungu akamwambia Ibrahim, adhin ya Ibrahim, tangaza Ibrahim, wa alaina albalagh, na ni juu yetu sisi kufikisha ujumbe huo. Qala Ibrahim, Ibrahimu akauliza, famadha aqulu, nisemeje basi kuwatangazia waja hao Mwenyezi Mungu? Faqala Allahu jalla wa ala, Mwenyezi Mungu akajibu kumwambia Ibrahim, qul, sema, ya ayuha nnasu, enyi watu, inna Allaha qad ittakhadha lahu baitan fahujjuhu, hakika Allah amejitengenezea nyumba, fahujuhu, itembeleeni nyumba hiyo kwa ibada nzima ya hija. Fasami'ahu man baina samai wal ard, tangazo hili wakalisikia walioko mbinguni na walioko ardhini, na kila time Mwenyezi Mungu alikuwa akitumia mtume kuwapa habari wafuasi wake, kama ambavyo kwetu sisi Nabiyullahi Muhammad alayhi salatu wassalam ametutangazia kwa kukariri kauli ile ile ya Nabiyullah Ibrahim, waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq. Ala taraun, kwani hamuoni kwamba watu hivi sasa min kulli fajjin amiq yulabbaun, kutokea kila kona ya dunia, wakiwa sasa hivi tukizungumza wako pale, na wengine wako safarini, na wengine wako kwenye matayarisho, wanakwenda kuitika wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Labbaik Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Hii talbia. Fa anta taqulu, wewe unasema kumwambia Mwenyezi Mungu ukiwa pale, labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, ataituka liulabbiya amrak. Maana yake unasema kumwambia Mwenyezi Mungu, nimekuja hapa si kwa lolote jingine, liulabbia amrak, ili niitike wito wako ulioniita, wahdaka, kwako peke yako Mwenyezi Mungu, la sharika laka, wewe Mwenyezi Mungu huna mshirika kwenye jambo hili la ibada, kwenye amri yoyote ile, kwenye uungu wako, kwenye nguvu zako, hakuna yoyote anayefanana na wewe katika chochote kile. Ataituka liabudaka wahdak, Nimekuja hapa ili nikuabudu Mwenyezi Mungu peke yako. Waliastaslima laka wahdak, na ili nisalim amri kwako peke yako Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana ya kauli ya labbaika Allahumma labbaika, waliastaslima laka wahdaka, na ili nisalim amri kwako peke yako Mwenyezi Mungu. Na hili ndilo ambalo Mwenyezi Mungu analitangaza kwenye hadithi al-Qudusi al-Jalil, kumwambia binadamu salim al-amra ya ibn Adam la tudabbir laka amran, binadamu usipange mambo wewe ya maisha. Faulu tadbiri halka, waliopanga mambo kujipangia system za maisha halka, wameangamia. Salim al-amra, salimisha jambo kwa Mwenyezi Mungu. Tajidna nahnu aula bika minka, utatukuta sisi ni bora zaidi kwako wewe kuliko wewe mwenyewe kupanga mambo yako. Salim al-amra. Unaposema labbaika Allahumma labbaika, unamwambia Mwenyezi Mungu nimekuja liastaslima laka wahdaka, ili nisalim amri kwako peke yako Mwenyezi Mungu. Kuanzia hapa nilipo kwenye nyumba yako kongwe, na hata nikiondoka hapa vile vile nitakuwa ni mwenye kusalim amri kwako peke yako Mwenyezi Mungu. Waliusalli laka wahdaka, na ili nipate kusali kwa ajili yako Mwenyezi Mungu peke yako. Waliadhbaha laka wahdaka, na ili nichinje hapa kwenye ibada hii ya hija na hata nikiwa nje, laka wahdaka, kwa ajili yako Mwenyezi Mungu peke yako. Innahu tauhid, tamko hili la talbia hii ni tauhidi. Innahu tauhidi ya ibadallah, hii ni tauhidi ya nyiwaja wa Mwenyezi Mungu. Labbaika la sharika laka, labbaika, unamwambia Mwenyezi Mungu nimekuitika, la sharika laka, huna mshirika. Unakataa, maana yake una submit nafsi yako, total submission kwa Allah, kama kwamba unasema kwenye aya ambayo Mwenyezi Mungu amekutaka wewe na mimi, na wa mwanzo kabisa alikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuifanyia implementation aya hiyo. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Qul inna salati, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, sema Muhammad, anza wewe kwanza, nataka lifestyle ya kila kiumbe changu iwe hivi. Qul, sema, inna salati, hakika sala yangu mimi ninayosali yoyote ile iwayo, wa nusuki, na ibada zangu zote za kuchinja, wa mahayaya, na uhai wangu wote ninaoishi, wa mamati, na kufa kwangu, vitu vyote hivi based upon Allah, vimeegemea kwa Allah. Kwa hiyo lifestyle yangu mimi, namna nitakavyoishi, namna nitakavyosali, namna nitakavyochinja, lifestyle yangu itakuwa imo ndani ya aya hii, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Lazima Muislamu ufikie hapo, lazima hujaji afikie hapo. Anaahidi kwamba sala yangu haitokuwa na nia nyingine yoyote ile, wanusuki, na ibada zangu hazitokuwa na nia nyingine yoyote ile, wa mahyaya, na sasa total ya yote hayo uhai wangu, namna nitakavyoishi mimi, kuanzia kuamka kwangu mpaka kulala kwangu, kula kwangu, kuingia kwangu, kutoka kwangu, kusema kwangu, nia yangu, kila kitu changu, wa mahyaya, uhai wangu, nafanya total submission kwa Allah. Wa mamati, si uhai tu, hata kufa kwangu ikibidi nife, basi kufa kutakuwa kwa ajili ya Allah. Ama iwe ni kunusuru neno la Allah, au time imefika ya kuondoka mtu duniani kama kawaida, basi itakuwa kwa ajili ya Allah, la sharika lahu. Vyote hivi navifungamanisha kwa kumtambulisha na kumtaja huyo kwamba hana mshirika yeye. Wabidhalika umirtu, Na kwa hivyo lifestyle hii, maisha haya, Mtume anasema wabidhalika umirtu. Aya imemalizikia hivyo. Kwa hivyo mimi ndio nimeamrishwa kuishi namna kama hiyo. Wa ana, na mimi sasa mwenyewe, awwalul muslimin, ndio mwanzo kabisa katika wale wenye kusalim amri katika hayo. Ndio maana ya tamko la talbia, labbaik allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Fawallahi ma laqiya Allah 'abdun bi shay'in a'zam min at-tauhid. Wallahi mja hatopata kukutana na Mwenyezi Mungu, hakukutana mja na Mwenyezi Mungu na jambo ambalo kubwa zaidi kuliko tauhid, kuliko kupokesha Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Yaqulu Jabir bin Abdullah, anasema Jabir ibn Abdullah, hatta ataina hadha, hatta ataina albaita, tukatoka na mtume baada ya kuhirimia pahala paitwapo Dhul Hulaifa, tukenda zetu hatta ataina albaita, mpaka tukaiendea nyumba ya Mwenyezi Mungu kongwe Kaaba. Wayusannu lidakhil, na inasuniwa kwa mwingiaji wa nyumba hiyo kongwe, an yuqaddima qadamahu al-yumna, atangulize kwanza mguu wake wa kulia anapoingia, wa an yaqul, na kwamba aseme bismillah, kwa jina la Allah, wassalatu wassalam, na rehma na amani, ala rasulillahi, ziwe juu ya mtume wa Allah. Allahumma ighfirli, e Mwenyezi Mungu nisamehe mimi dhunubi, dhambi zangu zote, waftah li abwaba rahmatik, na nifungulia mimi milango ya rehema zako. Fa idha raa albaita, na akiona Kaaba sasa, daa Allah qailan, amuombe Mwenyezi Mungu kusema Allahumma zid hadha albaita ta'dhiman, e Mwenyezi Mungu izidishie nyumba hii ukubwa, wa tashrifan, izidishie nyumba hii utukufu, wa takriman, izidishie nyumba hii takrima, wa mahabbatan, izidishie nyumba hii mapenzi, wa birran, na wema, wazid man hajjahu, na mzidishie yoyote aliyokuja kuihiji nyumba hii, au itamarahu, au waliokuja kuifanyia ibada ya umra, mzidishie takriman, mpe Mwenyezi Mungu takrima, wa sharafan, mpe utukufu mtu huyo, wa mahabbatan, mpe mapenzi mtu huyo, wa ijlalan, mpe ukubwa mtu huyo, wa birran, mpe wema mtu huyo. Hakadha wasala al-Mustafa ila baiti llahi al-haram. Namna hii ndio amefika bwana mtume mtukufu katika nyumba tukufu. Yaqulu Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu, anasema Jabir bin Abdullah, fastaslama ar-rukna, bwana mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuingia akagusa nguzo, yani anakusudia Hajari al-Aswad, akaenda zake mpaka kwenye Hajari al-Aswad, akalibusu Hajari al-Aswad. Baada ya kubusu Hajari al-Aswad, bwana mtume ramala thalathan, akaanza kwenda kwa mwendo wa spidi ambao hatua zake ni ndogo ndogo, mwendo wa spidi karibu ya kukimbia, kwa raundi tatu za mwanzo. Wamasha arba'an, kisha bwana mtume akatembea kwa mwendo wa kawaida raundi nne zilizobakia. Pahala pale Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala anasema man dakhalahu wa man dakhalahu kana amina, aliyeingia pale awe katika amani, amekuwa katika amani. Tulisema aya hii kwamba wamesema wanachuoni imekuja katika siha ya khabar, lakini ya kusudia amri ndani yake. Aliyeingia pale faaminuhu, mpeni amani. Na ndio pana njia nyingi, lakini bahati mbaya mahujaji wetu sio wote, baadhi ya mahujaji wetu wanakwenda kwa sababu tayari washakuwa na uwezo, lakini hawana elimu juu ya jambo wanalokwenda kulifanya. Akifika hapo mtu lazima kwamba yeye akabusu Hajar al-Aswad kwa mdomo wake, hata kama Pana msongamano kiasi gani, atapiga kibiru. Matokeo yake wasiokuwa na nguvu, wale watu madhaifu, wanaangushwa na kukanyagwa kanyagwa. Mwenyezi Mungu anataka alioingia pale awe yuko katika peace, kwenye amani. Hakuna lazima kwamba lazima ukabusu Hajar al-Aswad. Ukipata fursa hiyo, naam, vizuri zaidi. Ukipata fursa hiyo utapata kuligusa tu, utagusa kwa mkono, utabusu mkono wako. Ukipata fursa hiyo, uko mbali, utaliashiria tu kwa mkono, halafu utabusu mkono wako, halafu utaanza tawafu yako. Sio lazima kwamba lazima ukalibusu. Waman dakhalahu kana amina, walioingia pale wanatakiwa wawe katika amani. Sio lazima kipigwa kibiru mtu akakamati Hajar al-Aswad na libusu, hapana. Ikipatikana fursa fahuwa almuradi, haikupatikana utashika tu, haikupatikana pia utaashiria kwa mkono, halafu utakwenda zako na ibada yako ya tawafu. Wa anta qul, ukishakubusu Hajar al-Aswad utasema bismillah, kwa jina la Allah, Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Allahumma imanan bika, Mwenyezi Mungu nazunguka nyumba yako sasa kongwe, si kwa jambo jingine, imanan bika, kwa kukuamini wewe, wa tasdiqan bikitabika, na kwa kusadikisha kitabu chako ulichokileta kwetu sisi, wa wafaan biahdika, na kwa sababu ya kutekeleza ahadi yako Mwenyezi Mungu ndio nimekuja hapa, wattibaan lisunnati nabiyika sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kwa kufuata mwendo wa mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Thumma litasra fi tawafi, kisha baada ya hapo utafanya haraka kufanya tawafu ya kuzunguka kwa mwendo wa spidi raundi tatu za mwanzo. Wa baada an faragha an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, na baada bwana mtume kumaliza mina tawafi, kufanya tawafu yake hiyo, yaqulu Jabir bin Abdullah, anasema Jabir bin Abdullah, nafadha ila maqami Ibrahim, bwana mtume baada ya kumaliza tawafu yake akaelekea makamu Ibrahim. Alipofika makamu Ibrahim akasoma kauli ya Mwenyezi Mungu, na hii baada ya rai ya Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Alimwambia bwana mtume, kwa nini hatusali hapa makamu Ibrahim? Mtume akamwambia, inna Allaha lam ya'murni bidhalik, Mwenyezi Mungu hakuniamrisha jambo hilo. Baada ya muda si mrefu Jibril akaja na kipande cha aya kisemacho wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, pafanyeni pale makamu Ibrahim ni sehemu ya kusalia. Bwana mtume akaelekea, alipofika hapo akasoma wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, halafu akaweka bwana mtume hadi makamu Ibrahim iko mbele yake, na mbele ya makamu Ibrahim ndo iko Kaaba. Ikawa mtume yuko huku katikati makamu Ibrahim, mbele iko Kaaba. Bwana mtume akasali hapo rakaa mbili. Kwenye rakaa ya mwanzo bwana mtume sallallahu alayhi wasallam akasoma qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum aabiduna ma a'bud, mpaka mwisho wa sura. Sura ukiona nyepesi kijuujuu, lakini ndani yake imebeba ujumbe mzito, tauhidul amali, ndani yake imebeba tauhidi ya kivitendo. Hapa sasa hakuna compromise, ni kwamba qul, sema Muhammad, ya ayuha kafiruna, uso kwa uso sasa enyi makafiri, la a'budu ma ta'buduna, mimi siabudu mnavyoabudu, sifuati mnavyotaka nyinyi, nitafuata mnavyotaka Allah. Wala antum aabiduna ma a'budu, uso kwa uso sasa, kinaga ubaga, nyinyi vile vile hamtofuata ninayofuata mimi, hamtomwabudu na mwabudu mimi. Imekwenda zake sura mpaka mwisho. Lakum dinukum waliyadin, nyinyi mna dini yenu nami nina dini yangu. Lakini kuanzia sasa muelewe kwamba hii sasa ni tauhidi al-amali, tauhidi ya kivitendo, tutatenda sasa hivi. Kisha raka yake ya pili akasoma qul huwa Allahu ahad Allahu samad mpaka mwisho wa sura, ambayo hii imebeba tauhid vile vile, ambayo hii ni tauhidul qawli, tauhidi ya kimaneno. Sasa ile ilikuwa ni ya kivitendo ya mwanzo, qul ya ayuhal kafirun. Sasa hii ni ya kimaneno, sasa kumtambulisha Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala kwa waja wake na kumuelewa hivyo.
Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibin. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, au kama qala Rasulullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana wa azimana wa habibana wa nabiyyana Muhammadan Rasulullah khatamul anbiya'i wal mursalin. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الكريم خير من حج واعتمر. أيها الناس, baada ya bwana mtume kumaliza rakaa zake mbili hizo katika makamu Ibrahim, akatoka bwana mtume, thumma kharaja min babi ila Safa, akatoka bwana mtume katika mlango kuelekea Safa. Alipotoka nje akawaambia masahaba, abda'u bima bada Allahu bihi, au kwenye riwaya nyingine ibda'u bima bada Allahu bihi. Mwanzo akasema naanza sasa kama alivyoanza Mungu kusema, au kwenye riwaya nyingine kawaambia ibda'u, anzeni sasa kama bada Allahu bihi, kama Mungu alivyoanza. Ameanza Mungu kusema inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albayta au i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Kwa hiyo Mungu kaanza kutaja Safa, tutaanza Jabal Safa, kisha ndo tutakwenda Marwa kama alivyoanza Mungu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoka, faqara an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, wakati anatoka bwana Mtume anakwenda zake kwenye Jabal Safa, akasoma bwana Mtume inna safa wal marwata min sha'airillah. Safa, Jabal Safa na Jabal Marwa ni katika matukufu ya Mwenyezi Mungu. Faman hajja albaita au itamara, yoyote atakayekuja kuhiji nyumba ya Mwenyezi Mungu au kufanya umra, fala junaha alayhi an yatawafa bihima, hakuna kosa, hakuna ubaya juu yake kufanya tawaf baina ya Safa wal Marwa. Na hii imekuja kwa sababu masahaba wao waliona uzito kwenda Safa na Marwa, kwa sababu kumbukumbu zao zinawapa juu ya Jabal Safa kulikuwa kuna sanamu moja kubwa sana wakiliabudu wao katika enzi za ushirikina, na kwenye Jabal Marwa hal kadhalika kulikuwa kuna sanamu moja kubwa sana ambalo wakiliabudu wao katika wakati wa ujahilia. Sasa leo mbona mtume wa Mungu anakwenda tena mle mle katika Safa wal Marwa? Ikabidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waletee aya kuambia inna Safa wal Marwa min sha'airillah. Safa na Marwa haikuanzia kwenye masanamu hayo tu, ni katika matukufu ya Mwenyezi Mungu kama tulivyoona katika hutuba za nyuma. Imeanzia katika tukio lile la Bibi Hajara pamoja alipokuwa na mtoto wake Ismail, pale alipomweka chini akaanza kumtafutia maji, akenda baina ya Safa wal Marwa mara saba, ndio akatokewa na malaika kama tulivyoona nyuma. Kwa hiyo haikuanzia kwenye masanamu yale, wakaambiwa inna safa wal marwa min sha'airillah faman hajja albaita au itamara, yoyote atakayehiji nyumba ya Mwenyezi Mungu au kuifanyia umra, fala junaha alayhi an yatawafa bihima, hakuna kosa, si ubaya juu yake kutufu baina Safa wal Marwa. Faraqa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala Safa, akapanda bwana mtume rahma na amani ziwe juu yake juu kabisa ya mlima Safa. Waltafata biwajhihi ila al-Kaaba, kisha alipofika juu bwana mtume akaelekea kwa uso wake katika Kaaba. Alipolielekea Kaaba, thumma wahada Allah, akamuwahidi Mwenyezi Mungu hapo, wahallalahu, akamhalili Mwenyezi Mungu, wakabbarahu, na akamkabiri Mwenyezi Mungu. Faqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akasema bwana mtume la ilaha illa Allah wahdah, hakuna anayefaa kuabudiwa kwa haki, hakuna anayeweza kucontrol nafsi za waja, hakuna anayefaa kutoa amri ikafuatwa, hakuna anayefaa Kuweka makatazo yatiiwe, ila Allah peke yake ndio mwenye uwezo huo. Wahdahu, peke yake, la sharika lahu, hana mshirika huyo katika mambo yake yote yale, iwe ni ibada au lolote jingine. Lahu lmulku, ni wake yeye huyo ufalme peke yake. Walahu lhamdu, na ni zake yeye sifa njema kwa ukamilifu. Wa huwa ala kulli shay'in qadirun, na yeye huyo hana kushindwa na kitu, juu ya kila jambo yeye ni muweza. Wa huwa ala kulli shay'in qadirun. La ilaha illa Allah wahdah. Akaendelea Mtume kusema hakuna wa kuabudiwa kwa haki ila yeye tu peke yake. Anjaza wa'da, ametimiza ahadi yake Allah jalla wa ala. Wa nasara abda, na amemnusuru mja wake. Pahala hapa palikuwa hafurukuti, hathubutu mtu hata kumtaja Allah ila atapoteza uhai. Nasara abdahu, amemnusuru mja wake. Wa a'azza jundahu, na amelishinda, amenusuru Mwenyezi Mungu, amelipa nguvu jeshi lake. Wa hazama al-ahzaba wahda, na ameshinda makundi yote peke yake. Thumma daa baina dhalika, kisha bwana Mtume akaomba dua baina ya maneno, baina ya hapo. Waqala dhalika thalathan, na akasema hivyo bwana Mtume mara tatu. Thumma nazala, kisha bwana Mtume akashuka ila batni alwadi, mpaka chini ya bonde, liyasaa, ili aanze kwenda kwa spidi tena kuelekea katika Jabal Marwa. Faharwala harwalatan, kisha bwana Mtume akatembea kwa mwendo wa spidi kiasi ambacho inasimuliwa mpaka ile kanzu yake ikawa inapanda juu karibu na magoti. Hata kana izaruhu yartaqu ala saqaihi, mpaka ikawa kanzu yake inapanda juu inakuja karibu na magoti. Hata wasala ila almarwa, akaenda kwa spidi hiyo bwana Mtume mpaka akafika Marwa. Baba bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama wadaa bimithli ma daa ala Safa, akaomba dua ile ile kama aliyoiomba katika Jabal Safa. Thumma nazala, kisha akashuka chini bwana Mtume ila alwadi, akaturuka akashuka mpaka chini ya bonde, liyasaa, ili ende tena bwana Mtume kwa spidi mpaka kule kule alikotokea mwanzo katika Jabali Safa. Akafanya hivyo bwana Mtume mara saba kama alivyofanya Bibi Hajara alipokuwa na mtoto wake Ismail. Khutba au maudhui bado ipo na ni ndefu, na khutba wakati umetuacha mkono. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Pamoja na dua ambazo tutakazoomba kwenye membari hii tukufu, kuna wenzetu akiwemo kuna mama mmoja ana matatizo yake ambaye ametokea Burundi, anaomba tumkabili Mwenyezi Mungu sote katika wakati huu kumuomba Mwenyezi Mungu amjalie kile ambacho anakitaka, mara nyingi amekuwa akikikosa. Kwa hiyo tumuombee kwa Mwenyezi Mungu inshallah, ikiwa kina kheri naye Mwenyezi Mungu ampatie. Vile vile katika maombi tunayotakiwa tuyaombe, tumepata vile vile kwamba kuna vijana wanaanza mtihani. Kwa hiyo wanaomba tumuombe Mwenyezi Mungu wafanye vizuri kwenye mitihani yao hiyo. Tunamkabili Mwenyezi Mungu katika mimbari hii tukufu na pahala hapa patukufu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Allahumma inna natawajjahu ilayka wa nas'aluka fi hadhihi sa'a fala'allaha sa'ata al-ijaba au ij'alha sa'ata al-ijaba an tansura al-islam wa tu'izza al-muslimin. Allahumma ansur al-islam wa a'izz al-muslimin. Allahumma inna nas'aluka an tufarrij anha ma hiya fihi farajan ajilan قريبا كلمح البصر أو هو أقرب. اللهم إنا نسألك لهم فوزا عظيما في امتحانهم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ارحمنا إنك بنا رحيم ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. أعط نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
Mvua.